La bodaboda. Yaani pale unapata mambo mengi. Tunajua huyu bwana na mambo mengi. Kwanza anajua kutimi. Hata mwenyewe nikipata mambo mengine ambayo yako katika ngazi nyingine, nawaambie na nawarushia mle muangalie labda ajali zinapotokea mbaya na nini, watu wanapo comment na nini. Unaona wenzetu kule jinsi walivyo. Hata ukinyamaza tu kimya wewe unakuwa kwenye kitochi. Shauri lako wewe utakaa na kitochi. Hiyo kitochi hatusaidii. Sasa hivi tunaenda na wewe ukaa na kitochi tu. Unakuja kuambia kwenye kituo chako, eh bwana, hii sasa hivi imepinduliwa, sasa hivi makao tumeweka kule Bwawa. Wewe unabaki huko pale unasubiria abiria. Unaelewana? Kwa hiyo mbadilike. Sawa jamani? Ila mimi nawashukuru sana. Endeleeni na moyo huo, toeni ushirikiano kwa viongozi mliowachagua. Muheshimu. Mkiona mtu yoyote amekamata askari na hauna uelewe anachokiongea, hebu jaribu kuwasiliana na kiongozi wa bodaboda au unakuja moja kwa moja kituo. Usikaidi na wala usitukane. Wewe uje pale waambie kwamba afande hivi na hivi na hivi imetokea, basi nadhani huyu bwana labda tutapishana kauli. Mnasema wale watigo wabaya, lakini hao sasa hivi wameshaanza kuwaelewa elewa, si ndio?
Wanakubadilishia, anaweza kukubadilishia kesi.
Kesi gani?
Utakuja pale akubadilishia kwamba labda amenikamata, labda sina na element nini,